Bila shaka ni siku nyingine ya Mfahamu Kiongozi, siku ambayo huwa tunawafahamu viongozi katika maeneo mbalimbali, na hii leo sipo mahali pangu pa kawaida, niko katika kaunti ya Vihiga, ukipenda Likuyani, kusikia stori na historia ya mama kaunti, ukipenda kwa lugha nyingine tunasema mbunge wa kaunti ya Vihiga, kusikia stori na historia yake, alianzia wapi, ni kipi ambacho ni unique kuhusiana na safari yake ya masuala ya siasa. Na kumbuka, kiongozi yeyote yule ambaye ungependa nizungumze naye ni kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X, na moja kwa moja tutahakikisha kwamba kiongozi huyo tunamtafuta. Andamana nami hadi tamati. Hi Mwesh, how are you? It's been a minute.
Hi, karibu sana. You're welcome, you're welcome.
Nimekutafuta, umekuwa sawa?
Karibu sana. Asante.
Unaendeleaje?
Ah, naendelea vizuri, niko hapa naangalia avocado nichukue.
Hata mimi uko na nimeona nimeingia katika hii compound na kitu ambacho kilinivutia zaidi ni kitu ambacho kinaitwa the compound and the environment.
Eh, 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 eh.
Nikawa nikijiuliza ni nini kilikuvutia kuweka hii miti?
Hii miti kama hii ni Hass avocado za hapa chini tushakula tayari.
Eh. Yes.
Second lot ndio ile iko pale karibu na karibia, na third lot ndio ile ina flower.
Eh, eh, eh.
Then from there itaanza hapa chini tena.
Umesema wewe ni mama mazingira.
Eh, ehe.
Alright. Kuna kitu ambacho nimekuwa nikijiuliza, ulizaliwa wapi, life ilikuwa namna gani na ukajipataje huko?
Mm. Ah, asante. Mimi nilizaliwa sio mbali na hapa. Hapa ni Sabatia na hapo ng'ambo ukiangalia ni Hamisi. Nilizaliwa Hamisi, mahali panaitwa Jepses Village, Gisambai Ward, Hamisi constituency hapa Vihiga County tu.
Ehe, ehe. Katika familia ya watu wangapi na life ilikuwa namna gani?
Eh, familia yetu katika it's a polygamous family, but kwa mama yangu tuko vijana tatu na mimi mmoja wa nne.
Yes. Vijana tatu na wewe mmoja wa nne.
Eh, eh, na ile jamii kubwa ya my stepmother iko msichana mmoja.
Ehe. And because you have a very beautiful compound, ninaamini kuna vitu ambavyo unafanya nyumbani kama mama, na ningependa kusikia hivyo vitu tukiwa tunatembea katika your big compound.
Mm. Asante, karibu sana.
Ukiwa nyumbani unafanya nini?
Nikiwa hapa nashughulika na ukulima kidogo, napanda ndizi, nimepanda mahindi, nimepanda mboga za kienyeji, kuna kuku kidogo na kuna ng'ombe kidogo.
Ehe. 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 Mama nyumbani.
Mama nyumbani.
Ehe. Hiyo ni kitu kizuri.
Eh, eh.
Kama utaweza kunionyesha nitafurahi. Tunaweza kwenda?
Asante, twaweza. Twende, twende.
Alright.